Country reaches first world economic status in the next 30 years, Kenya must change. It is possible, and that is why we have spent 4 years, 5 years laying the foundation for a future better Kenya, and we will be coming back to the people of Kenya next year to ask for a second term so that we can build on that foundation. And even after those 5 years, we will be entrusting the country, the nation of Kenya to reform-minded, policy-driven, idea-driven leaders so that we sustain the momentum of development for a whole generation so that we can transform Kenya into first world status in a single generation. Mimi nimesema hivi, Kenya iko na uwezo wa kupata maendeleo kama nchi zilizostawi kule Marekani, Europa na China. Lakini itahitaji tuwe na msukumo wa maendeleo ambao utakuwa unaendelea kwa zaidi ya miaka 30, miaka 40. Siku hiyo William Ruto hatakuwa rais, siku hiyo hata fireman atakuwa ameretire, lakini Kenya bado itakuwa hapo. So we have a duty to protect the future of the country and to make sure there is continuity. The biggest threat to developing countries, the biggest threat for Africa is policy disruption, where every new administration reverses the gains that they have found so that they can look important. In the process, they disrupt the infrastructure program, they disrupt the health program, they disrupt the education reform program, and that is what puts Africa backward because of policy disruption. Haijalishi nani rais, haijalishi nani naibu wa rais, haijalishi nani governor, maendeleo ya nchi, maendeleo ya taifa lazima iendelee. Ukikuta barabara imejengwa kiasi hii, ongezea. Ukikuta SHA imeanza, ifanye iwe bora zaidi. Ukikuta mambo ya masomo imefanywa, endelea na hiyo masomo. Sio kusema ati mimi nikiingia siku ya kwanza mimi nitatoa hizi vitu zote za Ruto ndio nionekane hata mimi ni shujaa. Sio vitu za Ruto, ni vitu za Kenya. Kwa sababu Ruto is just president for the time being. Kulikuwa na wengine na kutakuwa na wengine. Wacha kuongea mambo ya kiongozi binafsi, ongea mambo ya taifa la Kenya. Ni kweli si kweli? Mnakubaliana na mimi? Ama niko peke yangu? Mko na mimi? Ama niko peke yangu? Ya ukweli? Wacha nione wale wanakubaliana na mimi jamani. So hapo ndio tumefikisha. And so nilikuwa nataka ndio tuende tukimalizia sasa. CHP moja aseme dakika moja tu, aseme kitu nisikie, labda kuna mambo anataka tufanye, mambo ya afya. CHP 1 CHP apewe mic aseme kitu, anaweza hata kuja hapa. Community health promoter moja akuja hapa karibu na fireman. Ngoja, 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 ngoja wewe. Sema kitu my sister. Sema jina yako. Relax vijana kidogo tu. Sema kitu na useme jina yako na mahali unatoka.
Afya yetu Afya yetu. Majina yangu naitwa Jacqueline Degi Mochongo. Nimetoka kule Mbeere South na huko tumefanyiwa mambo makubwa sana. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Kindiki si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Mheshimiwa wetu tunakupenda. Ni sababu ya mambo ambayo ametufanyia. Ametuahidi mambo ya kits ambayo tutapata mwezi ujayo. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Tumetendewa mambo makubwa. Tumeanza kulipwa tangu aingie kwa serikali. Tuko na kulipwa pesa ambayo tunaifanyia. Fire si fire.
Fire.
Fire si Wakati huu mwingine hatukuwa tunalipwa, lakini mheshimiwa umetuheshimisha, TUMEHESHIMIKA MASHINANI.
Haya. Ni kweli.